SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Point, leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 na ni moja kati ya siku ambazo best sana kwangu kwa sababu napata nafasi tena ya kukutana na wewe mwanangu mwana SamMisago na kukusushia baadhi ya updates, ndio maana unaniita Mr. Update wako. I go by the name Danzo my man. Sikiliza, hivi ushaikuwa na demo alafu kila unavomtongoza anakuzingua kinyama, yani kakupeleka hivi, takujibu kesho, kesho kutwa, unakata mwezi. Kuna time ikifikaga kama unataka kumtemana naye, so point ni kwamba Shamsa Ford leo ameamka na vibe ya kuamua kuwafungukia mademu wote wa kibongo ambao wakitongozwa wanakataa. Hiki ndo ambacho Shamsa Ford anataka kushare na washikaji zetu, shangazi zetu na kina mamdogo zetu baada ya kutongozwa na washikaji wa kibongo. Kupitia kurasa wake wa Instagram, Shamsa Ford ameandika, mwanaume wa kibongo akikutongoza wala usimkatae, we mpe majukumu, atatoka nduki mwenyewe, labda awe anania kweli na wewe. So huu hapa ndo ujumbe wa Shamsa Ford kwenda kwa mademu zote au madada wote, masista du wote, maslay queens wote, kwamba sasa hivi mkitongozwa msikatae, sema tu mshushie kwamba sasa hivi nadhani nahitaji kuwa na Altazo and I think I need my arcs and you know what baby, I want to go nikatengeneze nywele kwa Night Beauty, and sometimes I think like I need powder, I need makeup and all the stuff. Inagharimu shilingi ngapi? I think labda 2 million. We, 2 million babako. Point ya msingi. Drop your comment kuhusiana na kile ambacho umekiandika Shamsa Ford. Mimi napita nacho as in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Kwa karibu na sisi kipande cha Instagram tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV. But check out na mimi kupitia ukurasa wangu wa Instagram DANZO Danzo TZ ndio nayotumia.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.